Hey, Uturuki sasa basi, South Africa, America, huko abroad sasa ni basi. Kwa nini unapoteza pesa yako nyingi sana kwenda kutengeneza shape yako? Lakini right now surgery is in Tanzania. Niko hapa na professional doctor from Mauritius. Yes, yeye atajielezea na kisha nitawatranslatea, maana najua na kipindi lugha kidogo naweza kawagongana. Bwana wa Tanzania wenzangu, unataka kuwa na muonekano kama wangu au zaidi ya wangu? Japo mimi huwa amenipa Muumba, si ndio? Lakini bwana, hapa kuna bingwa ambaye anaweza kufanya wewe ukawa na matiti mazuri, ukawa na tumbo zuri, ukawa na makalio mazuri, ukawa na mapaja ambayo hayana haya manundu manundu vizuri, na pia hata yale mambo yetu yale mambo ya uke yale kukua imejaajaa hivi. Bingwa yuko hapa. Karibu sana, nakwambia mimi DOKII Wenceslaus, niko na mgeni wangu hapa Dr. Nishan. You're most welcome.
Thank you, thank you.
Tanzanian people that want to hear you what I've got and explain to them.
I am very happy to be in Tanzania, Dar es Salaam.
You're most welcome.
Thank you, asante sana.
Nimekufundisha mimi.
Yes, so I am Dr. Nishan, as DOKII has told you, plastic and cosmetic surgeon. I have chosen Dar es Salaam to make it a center for plastic and cosmetic surgery in Tanzania and the whole of East Africa, because we have a big population, a big demand for cosmetic and plastic surgery in Tanzania, first of all.
Good. Yes.
And there is a big need for a good service, a good professional service, and I am European trained plastic surgeon. I'm here to serve the country of Tanzania in Dar es Salaam. I'm right now at High Tech Hospital, Upanga, Dar es Salaam. Thank
Okay. Unajua ukitajua High Tech Hospital, the best hospital in this country, yani hospitali ambayo ina vipimo namba moja. Ukienda ukizunguka kote kwenye mahospitali yote unaelekezwa pale. Hospitali yenyewe iko pale Upanga, Selander Bridge pale kuna mataa kama unaenda Upanga. Jengo kama la tano hivi la nne utaona bango linaelekea huko. Na pia vile vile basi unaweza kunifollow mimi DOKII Wenceslaus in Instagram na Facebook. Namba yangu ya simu pia vile vile chukua, unaweza kuniuliza maswali kiasi gani unataka kufanya nini, unataka kufanya nini na kiasi gani. 0719966064. Ndugu zangu wa Tanzania, haina haja kutumia pesa yako wewe kwa ajili ya nauli kwenda mpaka huko. Unaenda huko unafanyiwa surgery, unajua kuna ile 2 weeks ya maangalizi, unakaa hospital is very expensive. Lakini hapa utafanyiwa hapa, utaenda utatulia home, ndugu zako watakupa maangalizi mazuri na bei ile ya transport, sijui huko mambo ya accommodation nje ya nchi hiyo. Sasa basi bei ni poa kabisa, yaani ile nauli yako ya kwenda na kurudi Uturuki au nauli yako ya kwenda na kurudi South Africa na accommodation, hapa unafanyiwa surgery hapa hapa, na surgery yake si surgery ya kimagumashi kama nilivyokuambia hapa, yeye amejifunza huko Europe, yani surgery yenyewe na una recover kwa muda mfupi sana. Nimewaona watu mabeste zangu nimewapeleka kama watano toka nifahamiane na Dr. Nishan, yani uhakika. Je, unataka kuwa na muonekano kama wangu? Japo mimi Mungu amenipa, ila zaidi ya wangu, usichana zaidi. Pia vile vile hata kama mashavu yameanza kushuka, uyaelewelewi, tengeneza pua, unataka kunini kidogo, yani kila kitu kiko sawa. Karibuni sana tena sana tena sana. DOKII Wenceslaus ndo mwenyeji wa bingwa hapa.
you. Thank you.
Ukishafanya surgery labda unachukua muda gani au inakaa miaka yote haitokuja kukusumbua?
Recover. Okay. So how many maybe case if you're doing a surgery, maybe you know there is some people, yes, who are going to renew the renew.
The recovery. Okay.
So how many years?
So let me explain you. The surgeries I'm providing in Tanzania, the highest demand is for abdominoplasty, tummy tuck, the hanging tummy. Then we have breast reduction, we have liposuction, and fat Brazilian butt lift. Other surgeries are facelift, rhinoplasty, and others. For tummy tuck, which is the highest demand in the surgery list. So the average recovery time is 2 weeks. And the light exercises you can start after 3 weeks, and heavy exercises like gymming, you can start after 2 months.
Just 2 months.
So this is what it is about. And the most important thing is when you are in your country, The hospital is here, your family is here, your friends are here, the doctors' support are here, no need to travel. So the recovery period, everything, from the surgery till the recovery period, you are here with full support. And I'm here, and my team, my hospital team, my staff, my nursing staff, doctors, they are all here to provide you support and care after the surgery. Here you go.
Okay, ndugu zangu, kama nilivyoambiwa kwamba baada ya 2 weeks ukishafanya surgery 2 weeks una ukinini hapo unaanza kufanya mazoezi yale ambayo madogo madogo, yani kidogo kidogo unatulia after 2 weeks. After that unafanya mazoezi kidogo kidogo, na pia vile vile baada ya miezi 2 sasa ndo sasa unaweza ukafanya yale mazoezi mazito. Hapo sasa hapo unakuwa uko vizuri. Kama nilivyokuambia hapa, ukifanyia surgery inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa uangalizi wa ndugu zako upo, marafiki zako wanakuja kukuona, madokta wako pale kwa ajili yako wewe, inakuwa ni vizuri sana. So doctor, you should tell them if you're doing plastic surgery, maybe lift her.
Yes. Yeah.
After how long you're going to
To going to?
renew? So it's just once or
Ah, okay.
how many years maybe?
You do it again if there is the need.
Yes.
Most of the cases, like tummy tuck, if you have already planned all your kids, you don't have any more family planning, there is no need to do it. Just average diet planning. Only when you have things like Brazilian butt lift, where we do it by transferring your own fats, there you might need a second session or a revision surgery. But most of the surgeries, they are done only at one go. I mean, you do it once and you get the final results or near the final results with some minor touch-ups.
Okay.
This is what it is about.
Ndugu zangu, na translatea kidogo tu kwamba ukifanya surgery mara moja ina depend na surgery yenyewe, lakini ni kwamba ukifanya just once, kurepeat tena, labda mwenyewe ukitaka maelekezo mengine, labda lilikaa hivi unataka ulielekeze tena huku, labda lilikuwa dogo kidogo uliongeze tena, lakini hii ikitoka moja imetoka.
So to contact me, to get in touch, to book for an appointment for plastic surgery consultation, I'm going to give you two numbers: 0767 507 605. I repeat, 0767 507 605. And the second one is 0714 179 777. 0714 179 777. And in Swahili, you can say.
Okay, kwa mawasiliano ya namba simu basi unaweza ukapiga simu 0767 50 76 05, 0767 507 605, na namba nyingine unaweza ukampigia simu basi 0714 179 777, 0714 179777. Karibuni sana tena sana. Mwonekano mzuri ndio msingi wetu wanawake.